Gen Z kama ina maana hiyo ibaki kuwa maana hiyo, isiwe na maana nyingine tena, maanake sio kwa vibe hilo, inaonekana ina maana zaidi ya hiyo, iwe na maana ya Mungu, kumtegemea Mungu kweli. Basi tunawashukuru kwa kujitoa kwa mchango wetu wa pili kwa ajili ya kutunisha mfuko wetu wa vijana katika siku hii ya pamoja ya misa ya ufukweni, yani joint mass baina ya majimbo yetu mawili. Kila mmoja mpongeze mwenzake kwa ishara ya makofi na vigelegele. Basi na mimi naomba nimpishe pacha mwenzangu mkurugenzi wa vijana Jimbo Kuu la Dar es Salaam aendelee na mengineyo. Baba karibu, Baba Thomas karibu.
Mapendo ndio sauti si ya vijana nao wafahamu. Mapendo, kama unaniona tusalimiane. Mapendo akamkazia macho, vijana juu, vijana juu, Bagamoyo juu, Dar es Salaam juu. Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu wa jimbo la Bagamoyo, Mhashamu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Father Mapunda, mkurugenzi wa vijana jimbo la Bagamoyo, Baba paroko wa parokia ya Bagamoyo, wapendwa mababa, mafrateli, masista, viongozi na ninyi nyote mliokusanyika hapa, na wasalimia tena mapendo. Basi nipende kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye ruhusu haya yote yafanyike katika uwanja huu, katika fukwe hii ya Bagamoyo. Naomba msaidie kumshangilia kwa makofi mengi. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa namna ya pekee mababa askofu. Tunajua kwamba tulikuwa na ratiba ngumu na nzito kwa ajili ya Christmas, lakini hata hivyo wameamua kutenga muda wao kwa ajili ya misa hii ya leo, tena wakiwa wawili, hata pale ambapo walikuwa na sababu ya kushare majukumu, mmoja akaadhimisha misa hii, lakini wameamua wote wawili kuwepo. Basi kwa niaba ya vijana hawa napenda ni washukuru sana mababa askofu kwa majitoleo yenu hayo na sadaka hiyo kubwa. Niombe tuwapimie. Nikikwambia uwapimie, unapanua mikono yako vizuri vizuri. Nikikwambia ushangilie, unashangilia kwa nguvu yako yote. Nikisema angusha, unaangusha mara moja. Pa, pima, pima, ongeza, ongeza upendo kwa mababa askofu. Shangilia, angusha. Haya, nikiwa organized kidogo sasa, naomba tuwapimie tena vizuri. Pima, ongeza upendo, ongeza upendo, ongeza upendo, ongeza upendo, ongeza kabisa, ongeza kabisa, ongeza kabisa, ongeza kabisa. Shangilia, angusha. Tunawashukuru sana mababa askofu kwa upendo huo na kazi hiyo nzuri ambayo ya majitoleo hayo. Lakini pia nipende kuwashukuru mababa ambao pia kama mnavyojua ratiba ya Christmas ilikuwa ni ndefu, ni ngumu, walihitaji maandalizi, lakini hata hivyo pamoja na ratiba hiyo ya kuchosha wamekubali kuja kusali pamoja na sisi adhimisho la misa hii takatifu.
Basi naomba na wao tuwapimie, wapimie, wapimie, waongezee, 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 ongeza, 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 ongeza. Shangilia sasa, angusha. Basi kwa namna ya pekee pia nipende kushukuru kwaya. Kwaya, sema kwaya. Kwaya vijana Dekania Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wakiungana na kwaya vijana Dekania Bunju na Dekania Bagamoyo. Kazi yenu hiyo mliofanya ni kubwa mno ya kuinjilisha. Naomba tuwape maua yao. Nikikwambia uwachumie maua, unawachumia chuma ya bluu, meupe, ya kijani. Nikikwambia uwakabidhi, unawakabidhi kwa kachumu. Aya, naomba tuwape maua yao, chuma ya bluu, ya njano, meupe, mekundu, ya rangi zote, chum. Basi tunawashukuru sana. Tunajua kwamba mazoezi haya hayakuwa rahisi, hasa ukizingatia kwamba umbali wa Bagamoyo, Bunju, Dar es Salaam haikuwa rahisi, lakini basi imewezekana. Lakini kwa namna ya pekee ni washukuru viongozi ambao wamekuwa wakisimamia shughuli hii. Naomba vijana, viongozi wote, kamati tendaji jimbo la Bagamoyo na jimbo la Dar es Salaam, naomba wasimame. Naomba ikiwezekana mje hapa mbele. Hawa ndio ambao tumeshirikiana nao katika maandalizi ya siku hii. Haikuwa rahisi ukizingatia pia umbali na ubize wa kila siku na maandalizi ya Christmas, lakini pia imekuwa ni rahisi kwa sababu ya ushirikiano wao. Sasa niombe tuwape maua yao, chuma ya bluu, ya njano, ehe, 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 chum. Basi tunawashukuru sana. Hiyo chumu ishia hapa, wajua mwenyekiti ameoa. Basi tunawashukuru sana. Anaomba mrudi mkae, asanteni sana. Niwashukuru pia masista, mafrateli na viongozi wengine ambao wamewezesha siku hii kupendeza kama mnavyoiona, hasa katika maandalizi ya liturujia. Tunawashukuru sana. Naomba tuwapongeze kwa kazi nzuri ya kofi moja tu. Kuna watu ambao tulianza nao asubuhi ambao kwa kweli walitusaidia na kutulea kiroho. Baba Kamgisha, ulimi hauna mifupa. Kumbe Father Kamgisha tunakushukuru sana pamoja na Mr. Thomas kwa kazi mlioifanya asubuhi ya kuwalisha hawa vijana wetu kiroho. Kwa sababu hiyo niombe tuwashukuru kwa makofi yanayoitwa shtua. Nikwambia ushtue, unashtua. Shtua. Hivi mlisoma la pili ndi? Kushtua ni kushtua, usipige. Naomba shtue, shtua, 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 angusha. Asante. Nipende kuwashukuru pia media mbalimbali kwa kazi hii nzuri ya uinjilishaji. Ni kazi ambayo pia inahitaji ujasiri mkubwa, lakini pia sadaka kubwa. Na kwa sababu hiyo niombe pia kuwatangazia kwamba misa hii ilikuwa live YouTube Tumaini TV, lakini pia itaonyeshwa tena Jumatatu tarehe 29 saa 3 kamili usiku. Kwa sababu hiyo niwaombe vijana wote saa 3 usiku Jumatatu muwe nyumbani. Mwambie jirani yako nyumbani. Kwa hiyo itarushwa tena saa 3 asubuhi, saa 3 usiku Tumaini TV inayopatikana katika kisimbuzi cha Azam TV channel 470. Mwambie jirani yako 470. Naomba tuwapongeze kwa makofi mengi. Nipende pia kuwashukuru ninyi nyote kwa kuitikia. Tukisoma katika Luka sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 3, tunaona Yesu Kristo mwenyewe anazungumza na watu akiwa ufukweni. Kumbe jambo hili lipo kibibilia kabisa, na tungependa kuwaaminisha vijana kwamba ufukweni si sehemu tu ya starehe au kutafuta wapenzi, lakini hata ufukweni tunaweza kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya kuitikia wito huu wa kuja kusali, kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, naomba wewe mwenyewe ujipigie kofi moja tu. Haya basi, liwe organized. Kofi moja kwa ajili yako, tena tena, la mwisho. Asanteni sana. Kama nimemsahau mtu atanisamehe, ni wengi sana. Kwa hiyo kila mmoja wenu ninamshukuru kwa namna ya pekee. Sasa kabla sijawaalika baadhi ya ndugu zetu ambao wana ujumbe maalum kwa ajili yenu, basi mniruhusu kurudi kwenu tena na hasa matangazo mawili kutoka kwangu yafikie vijana wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tarehe 7 mwezi wa 3 tunatarajia kuwa na hija itakayofanyikia Pugu. Basi kama kutakuwa na mabadiliko tutawatangazieni, lakini tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2026 basi kutakuwa na hija itakayofanyika kituo cha hija Pugu. Sasa naomba tufanye zoezi moja, lakini pia nitatoa maelekezo. Naomba uchukue namba yake ya simu. Mapendo. Sasa maelekezo yako hivi kwamba kesho asubuhi na mapema umwamshe aende kanisani. Sasa tatizo la vijana ni kuwaza ujinga. Mwambie jirani yako acha kuwaza ujinga. Na ikiwezekana basi na Dominika inayokuja inayofuata basi umwamshe huyo aende kanisani na jumuiani. Basi mwisho, kwa ruhusa ya Baba Askofu, ninaomba niwakaribishe ndugu zetu kutoka uimarishaji wa familia, wana maneno machache kwa ajili yenu.
Kwa jimbo la Bagamoyo yuko hapa tu Mr. Mchomvu. Sogea huku baba askofu, pengine hajakuona. Yuko hapa wa jimbo la Bagamoyo na wengine basi tunatokea jimbo la Dar es Salaam. Tumekuwepo pale baba askofu, tumepata maswali mengi tukiwa pale na mengine tunaomba ikikupendeza tuweze kuyajibu kwa ufupi hapa. Maswali ambayo tumeyapata, la kwanza linahusu changamoto ya wakina mama. Na sasa hapa Mr. Mchomvu kwa dakika moja.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nianze moja kwa moja kwa kusema ya kwamba kabla ya mimi kujifunza utume huu wa familia, nilikuwa ninaamini ya kwamba ninajua kila kitu kuhusu familia. Lakini baada ya kwenda shule niligundua ya kwamba kwenda shule na biology niliyosoma, niligundua ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo sivijui. Na moja ya vitu ambavyo sivijui ilikuwa ni mwandamo.
Nafanya utume ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam, parokia ya Vikindu. Lakini nilichokipata leo ni kwamba kwa nini mabinti kuanzia miaka 14 mpaka 24 Ni wahanga wa magonjwa ya zinaa? Ni kwa sababu mabinti hawa wanaanza ngono mapema, na wala haturuhusiwi kuanza kuendelea na ngono baadaye. Usianze mapema na baadaye usifanye. Kuwa mwaminifu, usafi wa moyo. Kwa mengine zaidi mtatukuta ofisini Mburahati. Kristo.
Yuko mama hapa naye ni muuguzi mstaafu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakati nafanya shughuli zangu nikaulizwa au nika experience kwamba mabinti wengi tunatumia vidhibiti mimba na hasa P2. Uongo kweli? Basi naomba niwaambie kwamba kwa kutumia hivyo vidhibiti mimba tunaharibu malengo yetu ya baadaye. Athari zake ni kubwa, zinaleta utasa muda na saa nyingine utasa wa kudumu. Sasa na vile vile unaharibu maumbile yako. Mungu amekuumba wewe ukazae uijaze dunia, lakini sasa kwa kuanza kwako ngono mapema ambayo tunaambiwa ni dhambi, unadhibiti mimba kwa kutumia hivyo vidhibiti mimba vichocheo bandia ambavyo vitakuharibu future yako yote, pamoja na kusoma kwako degree, masters, baadaye utakuwa si baba mwema wala si mama mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Lingine la mwisho, mnatumia hizo P2 kwa kuharibu mimba, kutoa mimba, kuua. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wanangu, wajukuu zangu, nilikuwa natoa hosia kwamba tumrudie Mungu wetu, tuende tusali, turekebishe mienendo yetu, lakini bila Mungu hatutafanikiwa. Kwa hiyo nawatakia kila la heri. Tuko banda lile kwa maswali zaidi, karibuni.
Naitwa Christina ya parokia ya Buyungu Pwani Mwanaufata.
Naitwa Mwana Ufata, natokea Chamazi.
Naitwa Beatrice, natokea parokia Mtakatifu Ana na Anasifu Kinondoni.
Nami Justin Asenga.
Asanteni sana, ndio uzuri wa Ukatoliki, maanake mambo murwa kabisa, elimu haina mwisho. Tunashukuru sana vijana, tutawalika nyakati tofauti tofauti. Hawa ni wanautume wa familia Tanzania UFATA. Tangazo kwa wana Bagamoyo, kadiri ya ratiba yetu, tukio kubwa la vijana ni Jumamosi ya tatu ya Kwaresma. Tutakuwa na hija pale Boko kwenye kituo chetu cha hija ya vijana. Usipange kukosa. Tutakuwa kuna njia ya msalaba, semina, maungamo na misa takatifu. Na vile vile msisahau wale halmashauri, kikao chetu kama tulivyotangaziwa kwenye grupu letu mwezi Januari. Bila kuwachosha, nitakaribisha Baba Askofu Stefano Musomba, askofu wa jimbo la Bagamoyo. Hamjasikia amesema nini? Tupo kwake hapa. Pacha wake Baba Henry amekwisha ongea katika mahubiri na ametupatia dondoo za kutosha kabisa, na baadaye mtazipata, zitawekwa vizuri kabisa, mtarushiwa kwenye magrupu yenu. Bila kupoteza muda sana, tunawashukuru ninyi nyote kwa uwepo wenu, lakini tukimaliza hapa basi mbaki kidogo mfurahie, ila msiende kule kuogelea. Tumeambiwa leo maji kama yanazunguka hivi, ila mbaki hapa hapa, mbaki hapa kama lisali moja hivi. Naomba DJ basi weke nyimbo nyingine.
Niende kwa Yesu ni basi. Mimi sina maana hizo za kwenu, mimi nasema niende kwa Yesu. Niende kwa nani? Niende kwa Yesu. Niwashukuru nyote na Mungu awabariki sana. Baba Askofu Stefano Musomba, karibu baba kwa neno kwa vijana wako hawa na kwa nasaha mbalimbali unazoweza kutumegea. Karibu sana baba.
Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, pacha wangu, karibu sana hapa Bagamoyo, ni nyumbani. Kama kuna magumu basi tunashiriki pamoja pacha. Kama kuna hela basi tunabaka tuna hela. Waheshimiwa wakurugenzi wa utume wa vijana Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Bagamoyo, Mheshimiwa sana Baba Paroko wa Parokia Kuu ya Jimbo la Bagamoyo, waheshimiwa mapadri wote tulioshiriki misa hii, watawa, kamati tendaji ya VIWAWA majimbo yote mawili, Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Jimbo la Bagamoyo, waheshimiwa VIWAWA wote tulioshiriki leo hii katika misa hii ya ufukweni. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza kwa kuja kwa wingi, inafurahisha na inatia moyo. Lakini vile vile nyie ni VIWAWA, tunawategemea sana. Pengine wazee nguvu zinaisha sasa, lakini ninyi lazima muwe mstari wa mbele kwa ajili ya kusimamia, kwa ajili ya kutetea na vile vile kushuhudia imani Katoliki. Wakati pacha wangu anatoa homilia yake, nilisikiliza sana kwa makini. Alipofika kwenye afya ya akili, nikasema pengine inaweza ikatuathiri sana, hasa wakati ule akisema kuna wengine wanavaa nguo za ajabu wanaonyesha viungo vyao. Nikasema nayo ni sehemu ya afya ya akili, kwa sababu kama mtu hana afya ya akili angependa watu waone kila kitu alicho nacho mwilini mwake. Kama mtu anaanza kuonyesha nyuma yake huku, hiyo katakei lile, ana advertise nini? Anatangaza nini? Maana dunia ya leo kuna ushoga vile vile. So labda pengine anatangaza hayo. Anaonyesha nini katika hilo likatakei lake? Na huyo anayeonyesha mapaja, je, ili na naona? Na anayeonyesha mabega, na ukionyesha mabega unaonyesha kila kitu. Unaonyesha hata matiti yako. Na ananyonye. Kizubao unashangaa hata sisimizi wananyonya, hata ndege wananyonya. Sasa wewe, matokeo yake utakapoolewa unakuwa mtumba. Kwa sababu umetumika, utaonyesha nini cha pekee sasa? Watu wote wanajua ulivyo. Wanajua uko ndani umevaa nini, nyekundu, nyeupe, sijui nini. Sasa haina maana. Na ndio maana katika afya ya akili lazima ujue wewe ni wa pekee. Wewe kama wa pekee una thamani sana mbele ya Mungu. Na ndio maana tunapoongelea hilo lazima uwe msafi, msafi wa mwili na roho. Ukiwa kijana alafu wewe huogi kila siku, tena katika joto letu la Dar es Salaam na Bagamoyo hapa, utanuka. Utaona watu wanakukimbia. Na vile vile usipokuwa msafi wa roho, kila mtu atakufahamu. Akikuona unatembea anasema mimi pale tayari bwana. Unavyotembea akiweka mguu hivi unasema aliweka miguu yake hivi, aliweka hivi, sasa nini? Matokeo yake unaharibu. Kwa sababu kesho na kesho kutwa ni majuto. Kwa sababu jinsi unavyojiheshimu kutoka mwanzo na unapoendelea mbele ndivyo wanavyokuheshimu watu. Sasa mtoto wa fulana na adabu.
Unavyosalimia, unavyoongea. Leo unaweza ukarukaruka sana kwenye mitandao huku na huku, ukafanya nini. Kama Pacha alivyokuwa anaongelea, simu zetu hizo zina mambo mengi sana huko. Kuna staili nyingi zinaangaliwa huko. Na mnaenda kufundishana staili. Staili hii ndio nzuri, staili hii ndio nzuri. Sasa ukichakaa watu wanasema angalia lile lilivyo. Kwa hiyo lazima ujitunze kwa sababu ya kuwa na thamani. Kama nilivyosema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, utunze vizuri, oga vizuri, uwe na moyo safi. Hakikisha kwamba katika wakati wangu huu ni wakati wa kuandaa maisha yangu ya baadaye. Naweza nikawa mama, nikawa baba, lakini uwe baba mwema, sio kama kobe. Maanake kobe anazaa watoto alafu anaacha, yeye hana habari. Sasa baba wa mtindo huu au mama wa mtindo huu ni mama gani? Sasa inabidi atoe malezi. Atatoa malezi gani kama yeye kwenye hazina yake zero? Kwa hiyo ndio maana mlezi mkuu katika maisha yetu ni kijana mwenyewe. Na ndio maana wakati Pacha anaongelea mambo ya makundi rika, alikuwa anamaanisha mambo mengi sana pale kwenye makundi rika. Wewe huna mpenzi, wewe mjinga sana. Wewe unavaa sketi zako mpaka zinavuka magoti, wewe mjinga. Uwe na msimamo, uwe na nidhamu. Unachofanya ni chako wewe. Kwa sababu kesho na kesho kutwa ninyi ndio mama, baba na baadaye ndio waka wa wata hawa. Na mwisho wakati vile vile tunahitaji watawa, ndio masista hao, ndio mabradha hao, lakini mapadre hao katika malezi. Na ndio maana tusipokuwa macho katika utandawazi ulivyo, tutakuwa vichokoo. Tunafahamu kwamba dunia ya leo ina wataalamu wa aina mbalimbali. Ukitaka kutengeneza pua yako iwe imechongoka kama ya mzungu, watakutengeneza tu. Ukitaka uwe mweupe pe, utakuwa mweupe. Kama ulikuwa mweusi utakuwa mweupe pe, lakini utakuwa kama sanamu ambayo watu wanakuangalia hapo wanashangaa. Na kwa sababu hivyo lazima uridhike ulivyo na ujipokee ulivyo. Na usipojipokea ndio haya ya kurukaruka huko. Swali lililokuwa linaulizwa kwa ufata hapa, kwa nini wa mwaka huu mpaka huu wanapata haya? Maana jibu linajipa wewe, unajiruka ruka, sasa tegemea nini kurukaruka huko? Utayapata tu. Unafurahia dakika 10, lakini unapata shida milele yote. Maana yake ni nini? Kwa lazima tuiangalie yote haya. Anaposema vile vile kulinda imani yetu kama Wakatoliki, huwezi ukashirikiana kuanza kuchambua na kudharau imani yako kwenye mitandao, ukaanza kuchambua na wewe na wenye uchambuzi unadharau, baada ya kusimamia imani yako, baada ya kutetea imani yako. Nadhani wasingekuwepo wanaotetea imani yetu hii tusingeipata. Lakini kuna watu wamekufa kwa ajili ya imani, na watu wameitetea mpaka waliposema wanawakata vichwa, wamekatwa, wameondoka, lakini walisimamia ukweli wake. Ndio maana mpaka leo hii tunaimba nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki la mitume. Hata udharauliwe, hata utukanwe, simama pale ulipo. Na vile vile katika utandawazi huu kwetu sisi VIWAWA, wahanga wakubwa ni mabinti. Si kila mmoja ni mchumba. Neno mchumba ni takatifu. Si kila mtu unaweza mchumba. Na ndio maana mabinti ninyi mnavalishwa mapete kila wakati, Pete ya uchumba, lakini mko wangapi sasa? Sasa ukashangaa uliyevaa pete ni wa 20 kwa sababu mwanaume havai.
Mambo ya kuiga tu, lakini unaposema mchumba wangu unamfahamu na unaweza mila yake, unaweza imani yake, unaweza tabia yake. Si kwa sababu ya tamaa ya pesa, si kwa sababu ya tamaa ya kwamba ningependa niwe na iPhone Pro Max 17. Itakumaliza. Kwa hiyo haya yatatusaidia tuweze kuangalia kwa makini hizi hija tunazofanya hizi. Hii misa tuliyoifanya hapa ni kwa ajili ya tathmini vile vile. Naenda nyumbani kwa vile vile. Wewe sio kama daradara. Daradara inafika kwenye kituo, inapandisha watu, inashusha watu. Lakini tena inashusha watu. So kila siku unakuwa daradara, wanakupanda, wanakushusha, wanakupanda, wanashusha. Hiyo unajidharau na kujidhalilisha katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo tuwe macho hivi. Dunia ya leo haijali afya yako. Kuna wengine wana ukimwi lakini wanataka wakupate wewe kwa pesa walizonazo. Na watakwambia nina ukimwi. Wakifurahia sema shauri yako, umekula pesa zangu nafikiri bure. Hapo nakuacha unaendelea kuumia. Kwa hiyo tujihurumie. Na katika kujihurumia tujitunze. Sisi ni sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo tutunze sura na mfano wa Mungu. Na vile vile heshima ya mama kanisa. Hiyo moja takatifu Katoliki la Mitume. Tulivyorukaruka hivi, turukeruke kutoka moyoni. Na kuna haka kanani ketu kahamasa. Akamkazia macho, lakini anaweza akamkazia macho akamtamani. Na kimtamani inayofuata ni nini? Usimkazie mwenzako macho kwa kumtamani. Kama Yesu alimkazia macho akampenda kutoka moyoni, agape. Na kwa sababu kaka anaweza akamuita dada mwenzake ile unayoongea naye, lakini sio kumtafsiri mtu kadiri ya, wanasema to define a person according to use. Mwanamke lazima azae, hiyo ni dharau hiyo. Lakini ukisema huyu ni dada yangu, ni muhimu sana. Ndio hivyo tunavyosema, kwa sababu udanganyifu katika dunia ni mkubwa, na ni aibu kama sisi kama Wakatoliki tunadanganyana, si ndio jamani? Na mimi nitakuoa tu, twende kwa leo tu tukafahamiane. Au baada ya hapo, kumbe kweli wewe uko hivi, hakuna lolote. Unafanya mtoto wa watu anaenda kujinyonga, wengi wamejinyonga kwa sababu ya urahisi. Kama kwa unampenda mwenzako, kwa nini unasema twende tukafanye? Sio unataka kumuoa mwenzako umuoe, mkaonyeshane sasa baada ya ndoa. Sio umefanya fanya huko wewe, umefanya wewe, unajua huyu jamaa staili zake hovyo, alafu mnaenda mnaoana, tayari mmeshachokana. Baada ya dakika ngapi? Talaka. Na tena leo hii mnakimbilia kwenye talaka kuliko hata kwenye mashauri ya ndoa kurudisha upendo ambao ni muhimu. Kwa hiyo tuangalie yote hayo na tufuatilie malezi. Na katika makuzi si tamaa tu, nidhamu binafsi ni muhimu. Nidhamu binafsi tuliyo nayo ni muhimu sana. Tusije tukaachia hiyo nidhamu binafsi. Na tukiachia hiyo, kila mtu ajue kabisa alivyo, kama yeye ni nchi inayojitegemea na ina askari wake. Mtu akifika kwenye anga zake anapita ovyo ovyo, anatunguliwa. Lakini sio tu oh, karibu wao wao, utakiona cha moto. Hiyo wao wao yako hiyo itakufanya upitie uende pabaya. Kwa hiyo tunapoadhimisha Noeli, tunapomwadhimisha Mtakatifu Yohane, tusome neno la Mungu, tulipende neno la Mungu, tupende Injili, tueneze Injili, si kwa maneno yetu, kwa ushuhuda wa maisha yetu na matendo yetu. Tumpende Mungu wetu, tumpende Kristo wetu, tulipende kanisa letu na tuombeane. Mungu atujalie neema zake tuweze kufanikiwa katika safari yetu ya kiroho. Tuwe watakatifu, ndio lengo. Na hatuwezi tukasema kwamba tusiwe watakatifu wakati na nyenzo zote za kuwa watakatifu. Tunazo hizo, tumuombe Mungu atusaidie.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi tena kwa Baba Askofu. Basi tumetia fora. Mwaka jana siku kama hii tulikuwa 11,721. Mwaka huu tuko 14,378.
Tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Inameni mpate baraka. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye alijifanya mwanadamu, amelifukuza giza la ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameiangaza siku hii takatifu sana. Apende kuwaondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanae aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani. Apende kuwajalia nyinyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Misa imeadhimishwa, nendeni na amani.
Mapendo. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ameweza kutusaidia, tumefanikisha misa yetu ya ufukweni ambayo iliongozwa na Mhashamu Askofu Stephano Musomba, askofu wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo, akisaidiana na Baba Mhashamu Hendry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Basi tunawashukuru vijana wote, kama baba mkurugenzi alivyotangazia, tulikuwa na vijana takriban 13,720. Basi kutoka parokia mbalimbali za Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Jimbo Katoliki Bagamoyo. Tunawashukuru vijana wote, misa yetu imekwenda vizuri. Basi tuendelee kutakiana heri ya Christmas, vijana waendelee kusherehekea sikukuu hii.
Ya kuzaliwa kwa Bwana na warejee majumbani wakiwa salama, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atusaidie tumalize mwaka salama na tuingie kwenye mwaka ujao 2026. Mapendo.
Njooni, njooni, fanye kwa haraka zoezi hilo. Tafadhali kila mmoja aje huku mbele. Kila mmoja anyanyuke tafadhali. Umekalia kiti, umekaa kwenye turubai, tafadhali tushikamane pamoja kwa upendo. Naomba kila mmoja anyanyuke, tutunishe mfuko wetu tafadhali.
Familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku, bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu
Eliudi, wavuteni watu. Kule nyuma kuna msururu mkubwa anakuja. Abel McDonald, hebu patizieni kule nyuma. Kila mmoja anyanyuke aje huku